Asante sana Omosh Jakababa one hour. Kabla niende kwa siasa kidogo, nimekuwa Mombasa kidogo, nimeenda, nilikuwa nachukua venye nasikia venye watu wanaongea, nikajua Kenya inaendelea wapi. So wacha niende kwa mada. Mimi maono yangu kama Omosh iko tofauti na watu wengi. Mimi nimeshangaa wabunge wenye tulichagua kitambo tufanyie kazi, ati kazi wanaweza fanya kubwa ni kwenda kuimpeach Gachagua. Kuna wenye ongeangi, lakini leo wametoa sauti yao yote, waongeangi, hakuna kitu wasaifanya, hakuna kitu wamefanya, na leo wameongea kama kitu ingine, hawaongeangi, lakini hii ya Gachagua wameongea kama kitu ingine. Serikali ya UDA, serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi niliambia Ruto, bado nitamwambia hatutabeba mzigo yenye sio yetu. Ruto, Gachagua, hiyo ni mzigo yako, beba wewe mwenyewe.
Hawa.
Hiyo ni mzigo yako. Ruto, Gachagua ni mzigo yako. Gachagua aende asiende, mimi kwa Omosh inihusu, inihusu. Itabidi utoke asubuhi wanatafute ndio watoto wake fanye nini, watoto wake akule. So Rigathi Gachagua amesema jana ati Gachagua anasema ati Rigathi Gachagua ni mtoto ya yatima, ana baba ana mama. Lakini hao wanasema wanafikiria sisi ni wajinga bana. Yaani mtu kuna sio milioni, bilioni, na anasema ati mimi Rigathi Gachagua mimi ni mtoto ya yatima, ati sina baba sina mama. Hivi mnafikiria watu ni wajinga. So mimi najua Rigathi Gachagua kwenda ataenda kulingana venye nimeona hiyo kitu,
Alisaenda.
kulingana venye mimi nimeona anaenda
Hawa.
Hata yeye amejua.
hadi amekula. Rigathi Gachagua amekula na siku moja peke yake, na kumbe wakati alikuwa anaongeanga hizo clip watu walikuwa wanafanya, walikuwa naweka, leo wamemtolea.
Eh.
Si ni wewe ulikuwa, si ni wewe au sio wewe? Si ni wewe ama sio wewe? Akasuka Mount Kenya. Ati sisi kama watu wa Mount Kenya. Sasa hakuna Mount Kenya inatandazwa sasa hii. Sasa hii mambo Mount Kenya hakuna. Ruto, chukua tingatinga zote peleka Mount Kenya.
Atandaze.
Itandaze yote. Kwani Mount Kenya ndio iko na mlima peke yake? Hata akiongea ati watu wetu. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Ukabila tupu. Ndio Wakenya wakasema upende usipende Rigathi Gachagua nyumbani. Na mimi ningekuwa Gachagua hata ningeenda mapema.
Jana.
Mtu akona pesa bana, bilioni. Sijui Gachagua unajua saa hii anatafutia wajukuu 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 yake.
Hawa.
Yaani hiyo kitu ni mbali. Jamaa kuna pesa yenye yani 100 years bado familia yake itakula. Na bado anasema ati ni mtoto yatima. Ati ana baba, ana mama. Lakini Rigathi Gachagua, mimi ningekuchania hivi. I think ujue venye hii Kenya watu wana ukitaka maisha yako ikae mzuri, ungetafuta kama ni milioni 10 pia Aida. Apea Raila. Hiyo mambo
Ingeisha kitambo.
ingeenda suluhu.
Eh.
Baya kutaka kutoa. Ungepea Raila 10 million. Haungeenda nyumbani. Angeenda. Angeenda.
Na ni kweli.
Baba angeita Ruto. Awamuongeleshe Ruto fanya angeenda nyumbani. Mstinji. Atoi. Sema Raila akisema oh, Mimi ni ule mwenye nilikuwa nasema. Na saa hii Rigathi Gachagua haukuwa analala. Saa hii lala.
Eh, hawa.
Alisema anaamka saa 11 asubuhi. Anaenda kungoja Raila. Asingia ati ameweka Raila Odinga mtego alali. Na hata akilala analala jicho moja. Moja inalala, moja inaangalia Raila. Nimestuka. Kwani alikuwa wapi? Kama alikuwa amelewa. Amekaa nje anangoja Raila Amolo Odinga. Nasema Raila Amolo Odinga, kwa hizi serikali zote umekuwa, lakini hii yetu ya Gachagua na William Samoei Ruto hautaingia. Hauingii. Nimeweka mtego kila mahali. Na kama nimetoka nje nimeweka macho. Hautaingia. Halali Rigathi Gachagua analala. Nalinda Raila. Alikuwa anangoja Raila.
Kumbe Raila ni mtu mzuri.
Aona Raila anaenda State House. Alistuka. Sasa siku ndio alijua kumbe wanasemaga Raila Odinga ni mchawi. Alisema sasa hii imeshinda uchawi. Anasuka mzee anaongea na Ruto kwa State House.
Uganda.
Ati nilikuwa naambia ati sitaingia. Nimeingia. Amekuwa kwa gate. Raila Amolo Odinga gari yake ikapigwa risasi. Hatukuongea. Sema Raila Odinga ni mchawi. Sasa Ruto, sio Ruto anafanya. Sio Ruto. Sio Ruto, ni Raila. Ule mwenye alikuwa mwende wazimu, sasa amepona. Sasa si mwende, sasa amepona. Na yeye na control Kenya sasa hii. Ruto hakuna kitu anaweza fanya, ni Raila. Na tukumpigia Ruto kura. Na sasa hii wenye wanafaidika ni wale wenye wako piga kura. Ndio wanapata kitu. Walikuja wakasema si uchawi, ni maombi. Kuja kwa barabara wakaimba. So Rigathi Gachagua mimi najua kama Mos ataenda.
Tena mapema.
Ashaenda.
Mapema sana.
Ameenda.
Shaenda.
Ameenda. Lakini kitu sasa, Rigathi Gachagua ameenda. So juu William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke, ndugu ya Yesu mkubwa.
Eh, hawa.
Yesu ni mkubwa, Ruto anamfuata.
Alafu Raila ni title deed ya Kenya.
Na huyo ndio mtu muongo kushinda kila mtu Kenya. Sasa tunataka kuona deputy yake ambaye pia achukue Mungu mwenzake amulete.
Anne Waiguru.
Amulete. Sasa nimeona jana Waiguru aliresign. Amewacha. Mwenye macho ambii utasama. Kenya kuna, bwana Kenya, hii Kenya kuna wenyewe nani?
Kina Raila ni wenye Kenya.
Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya bila Raila sio Kenya.
Haiwezi enda mahali. Raila ndio title deed.
Sio Kenya.
Yeye ndio key.
Raila ndio hakuna key ya Kenya. Na jinsi wamejaribu wakang'ang'ana, tukasema raundi mnaingia State House wapi?
Wafaulu.
Kaita Raila, baba kuja nisaidie kidogo tu, aliguza tu kichwa jinsi moja tu hivi, wote wakaenda chini. Hakuna mwenye ameenda maandamano, moja tu peke yake. Hakuwa hapa tu Nairobi. Ndio alimguza mmoja wa Mombasa akasikia, ya Kisumu akasikia,
Wa Nairobi.
wakasikia. Na tulijua wenye wanapeleka Ruto nyumbani na ma Gen Z. Lakini wacha Ruto amalize zake tano aende nyumbani.
Aende nyumbani mapema sana.
Tano ni mingi. Amalize zake tano aende. Na mwenye anasema ati William Samoei tano tena, wewe ni kumbafu sana.
Yes. Senji.
Jinga mwenyewe.
Unafaa kupeleka madhara pima akili yako.
Mtoto mjinga pumbavu.
Watoto waende shuleni jamaa jali. Adani ameuza, airport ameuza, ameuzia Adani. Pesa yake na Raila. Wewe unateseka hapa. Wako na pesa. Tunaombea Mungu Raila Amolo Odinga apate AU. Tunamwombea Mungu apate. Lakini vijana raundi, mavijana raundi, hakuna kupigia wazee kura, wazee waende nyumbani.
Mapema. Mwalimu.
Wazee wote waende nyumbani. Wale wanasemaga oh, mtu anakuja ati 6 piece. Raundi hakuna mambo ya 6 piece. Mtu anakuja ati mimi ni mtu wa ODM. Sijui mimi ni mtu wa UDA. Raundi hakuna, sisi yetu hakuna ODM. Hakuna UDA. Utachaguliwa kulingana na kazi unafanya nini unafanya. Hakuna mambo ya chama ati 6 piece. Hakuna raundi. Hakuna raundi ya 6 piece, hakuna. Hao wenye waliposa certificate direct ndio watu bure kushinda kila mtu.
Nikaona mwingine hapa sijui huyu wa mbio. Nani? Mjamaa anaitwa nani? Huyu mwenye kona Gaucho anaitwa nani? Kasmuel.
Kasamuel alikuwa na
Tukaona sasa ati tunachukua Kasmuel tuweke. Tukapata yule mjinga kushinda kila mtu Kenya.
alienda kunywa chai na kwa
Sasa hiyo wamechukua Gaucho na nani? Na Kasmuel hata wameingia kwa serikali. Wache kupigania tumbo zenyu. Mpiganie wa Kenya. Angalia wa Kenya. Watu wanaumia, jamaa ongei. Anaongea ati mimi nikipata, wewe kilala njaa sauri yao. Bora mimi nipate yangu, ukule uende kwa nyumba. Ati tuone umepanda ndege, sasa wewe ni mtu mkubwa. Hakuna. Mavijana tuchukue kura. Na niliona huyu mbunge wa nani, huyu mwenye alipiga alisema nani apigwe, Morara apigwe. Huyu Kajwang'. Kajwang' tunakupenda lakini ulifanya vibaya. Ulifanya vibaya kupiga nani Morara kupigwa. Ulifanya vibaya. Na raundi tunasema hiyo Morara wenye mnadharau hapa. Upende usipende ataenda mahali. Tutakuwa nyuma yake. Na sio wengine wanampinga wao ati Morara hafanyi kazi. Kuna understanding ya Morara na yako wewe unampinga ni kama usiku na mchana.
Hawa.
Haiwezekani. Ule jamaa anasema vitu yenye iko. Ruto na kila mara kila mahali anatenga. Nitafanyia. Wewe unakubali utafanyiwa. Napiga makofi. Atafanya. Atafanya. So kama hujachukua kura, chukua kura. Kama una ID, uko na bibi yako na ID, chukulia bibi yako ID. Kama uko hapo umefikiza 12 years, hata ile 18. Yetu ni 12 years ID. Bora tu umefikiza 12 years, tafuta ID. Bora tu William Samoei na timu yake yote uende nyumbani. Wakenya wasikie vizuri. Mambo ya kuja ati mimi bado unakuja ati mimi ni Mjaluo, ati mimi ni Mkisii, ati mimi ni Mkenya kama Rigathi Gachagua. Sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila ndio hatutaki.
Yes.
Nimejua kabila imeleta Rigathi Gachagua ndio alikuwa mtu wa kabila. Na ukisupport Rigathi Gachagua, which means hata wewe una support ukabila Kenya. Gachagua ametolewa juu ukabila alikuwa nayo. Ndio maana ameenda nyumbani. Ukisikia mtu ana support Rigathi Gachagua, jua huyo pia ni mtu wa nini? Huyu ni mtu pia wa ukabila. Sio Morara, wewe ni kijana mwenzetu. Na tutakuwa nyuma yako. Na sasa anafuata kila mara, Morara anafuatwa, kila mara anafuatwa. Hata leo alikuwa ameshikwa. Hata hiyo ndio kazi wanaweza fanya. Ni kama wabunge tulichagua wajinga sana. Leo ameongea kisungu zote ya kutoa Rigathi Gachagua. Na wenyewe waliwachagua hakuna kitu wanafanya. Wajinga nyinyi.
Hawa.
Hakuna kitu wanafanya. Leo wametoa suti.
Bwana.
Wamevaa vizuri. Watu wanaenda bungeni wenye hata waongeangi. Hakuna kitu wamefanya kwa ground.
kupiga kura
Wameenda kukula ati Gachagua. Unasikia mtu ametoa macho yote ati Gachagua aende. Na hakuna kitu amefanya.
Yenye amekula muguka na amekula muguka.
na mgoka ni akachapa.
Waongeangi.
Kwanza ule Omeru.
Ala kuna wengine hatujai waona, tumeona leo. Hakuna kitu amefanya kwa ground. Ana alikuwa mdomo kushinda kila mtu. Kila mara mkono juu. Juu. Alikuwa kwa class alikuwa na last.
Zero.
Kila mtu kidogo juu.
Number 10.
Yeye kuna swali kila mara swali.
C plus.
Na kuna kitu amefanya kwa ground. Vijana tuungane. Mambo ya ukabila tuache.
Yes.
Hata kama ni mende itasimama 2027. Wewe piga hiyo mende kwa, lakini usipige Ruto kura, usipigie.
Hapo sasa.
Ukitaka maisha yake yaende mbali, pigia mende. Usipigie Ruto.
Ruto na Gachagua maliza yao.
Ukitaka mtu watoto wako asome, pigia mtu mwingine. Huyu jamaa anaja na sisi. Anaja na sisi. Na huyo ndiye alituambia na anajua tuliambia Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Ili serikali ya mlevi mara 100 kusina serikali ya Yesu Kristo. Sasa ulete Yesu na ulete mlevi.
Tutaacha Yesu tuende kwa mlevi.
Eh, hawa.
Yaani serikali ya mlevi. Kusema serikali ya Yesu toka nitoke. Ndugu ya Yesu William Samoei Ruto. Sasa anataka kuleta deputy yake pia. Ya ndugu ya Yesu mwingine. Kama yeye.
Sister ya Yesu anakuja.
Wacha tunawangoja. Tuko tu. Na pia mwenye ati wewe umeona Gachagua ametolewa unataka kuingia hapo, hata chunga. Chunga. Ruto anataka mwenye na control. Akisema nataka kuuza Jacaranda upingi. Yes sir, nauza Jacaranda. Yes sir. Enda use. Hiyo ndio nataka. Hata nataka kuuza Nairobi. Deputy yangu. Yes sir, uza Nairobi. Lakini Ruto uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usiguze. Usijaribu kuguza Lake Victoria, uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usijaribu kuguza. Baba chunga Ruto. Baba chunga Ruto. Leo sio mtu mzuri bwana. Sio mtu mzuri, yani anakutaka masaa kuna kile anataka kwako. Nakuja anachukua pesa yetu anaenda nje. Nasikia mtu ako na ndege 6. Wana hata baskeli. Bwana anasema ati Ruto tano tena. Kumbavu wewe. Hauna baskeli. Ruto kuna ndege 6.
Hata kukula ni shida.
Yaani Kenya kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Omoshi malizia.
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu, apeleke Mathare. Wakenya wako na stress.
Hata mimi nimetoboa
Ukipata mtu amenona,
Hata mimi nimetoboa shimo ingine ya mshipi.
ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, ako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali. Tukadhani alikuwa anauza airport ndio tusikie vizuri. Wapi? Nauza naweka pesa kwa mfuko. Sasa unauza ya nini? Ungekuwa unauza Wakenya wafaidike, ingekuwa ni sawa. Lakini unauza unaweka pesa kwa mfuko, unaenda nayo nje, unaenda nayo India. So Gachagua ameenda nyumbani. Wacha tungoje ndugu ya Yesu. Toka nitoka na wale wabunge. Wale wabunge wenye alivote. Gachagua aende nyumbani. Mahali huko chukua sabuni. Wewe kwa kichwa. Tafuta wembe. Tembea huko mfuko. Saa yote pia utanyolewa. Watakunyoa. Ruto ana rafiki yake. Ruto ana rafiki. Williams ana huyu jamaa ana rafiki. Hata mwenye alikuwa kimbelembele. Mbunge kama unajua alikuwa kimbelembele. Ningeshukuru mbunge wangu hapa. Oh, Babu Owino. Hajakuwa hapo. Hajaenda. Najua Gachagua ni nani. Mpaka wakuu huko alikuwa anasema hapana, mniongeze security. Mtu alikuwa DO. Kutoka DO hadi deputy president. Nafikiri ni kitu ya ujinga. Huyu jamaa ni dangerous.
Number 3.